Sasa.
Haya, ndo hiyo mashine yenyewe. Unatumia uwembe huu wa kwanza kwa ajili ya kumenya, si ndivyo? Utakuwa unamenya karoti za kwako kama vile unavyoziona, ni very fast. Unaona eh? Ukimaliza kumenya karoti, unaweza ukatengeneza pia kitu kinaitwa ni viazi. Chukua viazi vya kwako, unakuwa unamenya faster fast. Hakuna haja ya kupoteza muda nyumbani kwako, ni very fast, ni kwa haraka zaidi, pia kwa spidi ya ajabu. Na ukimaliza kumenya viazi, kuna muda unahitaji kutengeneza kama ni ndizi. Unachukua ndizi, hakuna haja ya kutumia makucha hivi. Unakuwa unapeleka Tanzania, unarudi Rwanda. Unapeleka Nairobi, unarudi Nyabugogo, si ndivyo? Kama vile unavyoiona. Kwa hivyo, ukimaliza mambo ya kumenya, fanya usafi kwanza, kuingia kwenye kitchen kwa mambo ya kukatakata. Anza na kukatakata zile karoti za kula. Tumia pande huu, unakuwa unakatakata zile karoti za duara, unakuwa unakatia hapo. Hizo ndo karoti zenyewe za kuweka kwenye maharage, si ndivyo? Wakati mwingine unahitaji kutengeneza zile crisps, pia unatumia pande huu, unakuwa unakatakata zile crisps nyumbani kwako. Sasa ni mashine moja ambayo inafanya kazi zote. Hizo ni chipsi za kwako. Wakati mwingine unahitaji kukata zile za saladi, tumia pande huu, unakuwa unakata zile za saladi. Pitisha tu kwa design hii, si unaona? Unakuwa unapitisha, zinatokea faster faster. Hiyo ndo mashine yenyewe nzuri sana. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza kitu kinaitwa ni mafiliti, yale mafiliti ya Convention Center. Yes sir. Hizi kabisa ni filite za Convention Center, utakuwa unatumia mashine hii kuwekea viazi. Sasa hizi ukiona ni kubwa unazipunguza ukakata zile ndogo ndogo. Nakwambia hizi kule Tanzania zinaliwa na Diamond na Magufuli tu. Si ndivyo? Yes, hizo ni filite ambazo zinapendeza. Kwa hivyo unaweza kukata zile cabbage kwa kutumia mashine moja. Unakuwa unapitisha tu unakatakata ile cabbage ya salad nyumbani kwako. Ukitaka zile shu ndogo ndogo unatumia pande huu. Unakuwa unakata zile cabbage ndogo ndogo kwa design hivyo. Si ndivyo? Hiyo ni cabbage ndogo ndogo ya pizza, sambusa, saladi. Ukitaka grater, unahitaji kutaka tomato, ni hapa katikati hapa kabisa. Unakuwa unapitisha karoti, nyanya, beterave na tangawizi bila kupoteza muda na kwa uharaka zaidi na kwa spidi ajabu. Kwa hivyo kama unamaliza kutengeneza vyovyote, unachukua hizo karoti, unakuwa unapitisha, unatengeneza juisi ya karoti nyumbani kwako, si ndivyo? Ama juisi ya tangawizi. Hapo tushamaliza. Ndio hiyo mashine tunauza 1000 tu, bei ya promotion. Leo tulikuwa tunauza 3000.
Sasa mashine nyingine.
Mashine nyingine ndio hii mashine. Mashine nyingine ndio mashine ya kukata machipsi nyumbani kwa wewe, toa chafu. Remove. Hii unakuwa unaitumia kama vile nimekuambia, inakuja na two blades. Unaweza kuitumia kwa ajili ya kutengeneza mafilita. Sasa kama uko nyumbani, kwanza unamenya viazi. Ukimaliza kumenya viazi, utakuwa unakata mafilite ya kwako vizuri, si ndivyo? Ni very fast. Hapo tu tunakuonyesha mfano wa jinsi unaweza kukata mafilite kwa kutumia mashine ambayo iko mbele zenu, si ndivyo? Kwa hivyo, ukimaliza kumenya mafilite, maviazi, chukua mashine kwanza hii. Ukitaka zile chips ndogo ndogo, tumia hii, wekele hapa katikati, kisha baadaye unakuwa unafanya nini? Unatengeneza. Kisha baadaye unakuwa unashusha, unakata zile chips za kula kwenye omelette special. Pia kama unahitaji zile kubwa, unatoa hii, unaingiza ya pili hii. Kwa hivyo unaweza kuweka viazi vyako hapo kisha baadaye unakuwa unakata zile frite kubwa kubwa. Unaziona hizo? Unaweka kwenye mafuta, una enjoy pia. Ndio hiyo mashine yenyewe. Sasa ukinunua tunakupatia hizi mbili, small blade na big blade. Tunakupatia kwa 6,000, unakwenda kufurahi, unakula bata, si ndio? Hapo tayari.
Naitwa Dude.
Dude.
Jina lako?
Jina lako ni Abbas, Mzee Abbas.
Mzee Abbas. Unatoka Tanzania?
Mimi natoka Kenya.
Kenya.
Mimi natoka Kenya kabisa.
So do you see people here, are they buying your products?
Yani they buy, they are small quantity but they come as the days go. Small by, yani slowly by slowly watakuja. Pole pole ndo mwendo.
What should you say in comparison with the market from here to the market in Kenya?
Usizungumzie kuhusu market kwa sababu market ya Kenya ni kubwa. Market ya Kenya ni kubwa, kila sehemu ni mchanganyiko. Yani wapo wetu, watu ni wengi, lakini watu wanapita hapa ni kidogo sana. Ila tu tunakuja kusoma ramani, siku nyingine tunaleta kitu gani? Si ndivyo? That is it.
So someone should ask himself if you're gonna have an interest by investing your money in the market here in Rwanda that is limited.
Hapo sijakuelewa ni vizuri unachokitaka kuongea. Sijui kama unaongea yani una invest kwa business yangu au una sijui.
As the people here in Rwanda are not much buying, are not buying at a high level, and you are still investing with your products.
You know, I usually come in the exhibition of Gikondo International. I came to pay stand there down at Gikondo. That is why to come here it is just for relaxing. I'm not coming here for selling. I just nilikuwa nakuja tu kulipia banda huko chini huko Nyagikondo wa pale, si ndivyo? Ndio maana nikapita hapa nikasema ngoja tu nipate za kula leo tu, lakini sio kusema hawa tu ndo nawaachia. Si unaona huyu dada na huyu kaka ndo nawaachia kama sipo hapo. Wanaendelea kufanya kazi.
Okay. Asante sana mzee nani?
Mzee Abbas.
Mzee Abbas.
Ndio.
Asante.
Basi tu fresh. Babla babu.